Mwanzo sura ile ya 27, Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 38, ndio kitabu cha kwanza katika Biblia yako ya Agano la Kale, mwanzo kabisa katika ukurasa wa kwanza. Mwanzo sura 27 mstari ule wa 38. Mimi nitasoma Biblia Habari Njema, alafu nyie mtasoma Biblia Takatifu. Mstari mmoja tu unatosha kwa leo. Maandiko yanasema ya kwamba Esau akamwambia baba yake, "Baba, una baraka moja tu, nibariki hata mimi, e baba." Hapo Esau akalia kwa sauti kubwa. Esau akamwambia baba yake, "Baba, kwani una baraka moja tu? Libariki hata mimi, e baba." Hapo Esau akalia kwa sauti kubwa. Kanisa, soma kwa pamoja, moja, mbili, tatu, twende.
Esau akamwambia babaye, "Una mbaraka mmoja tu, babangu? Unibariki mimi nami, ee babangu." Esau akapaza sauti yake akalia.
Akalia. Baraka moja tu. Somo hili linasema kwamba baraka moja tu, just one blessing, just one blessing, baraka moja tu. Lakini kabla sijaendelea, ningependa tupate historia fupi kuhusiana na hii habari kabla sijaja katika andiko lenyewe la Mwanzo sura 27 mstari 38. Maandiko yanasema kwamba Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani. Ibrahimu alikuwa ni mtu wa imani, mtu mwenye haki, la alimpendeza Mungu katika njia zake zote. La Mungu aliongea naye mara nyingi sana. Mungu aliongea naye mara nyingi sana. Lakini ukiangalia katika sura ile ya 12, Mungu akamwambia Ibrahimu ya kwamba Ibrahimu, ondoka ukaiache jamaa yako, ukaache nyumba ya baba yako, uende mahali nitakapokuonyesha. Kwa nini Mungu alimtoa? Alimtoa kwa sababu nyumbani kwa baba yake mwenyewe ambaye ni mzee Tera. Tera alikuwa ni mzee ambaye anaabudu miungu, alikuwa anatengeneza miungu, vinyago vya miungu, kisha anaiuza. Kama alikuwa anaabudu miungu in general. Kwa Mungu akamwambia ondoka, lakini alipokuwa anatoka, baba yake alitaka kuongozana naye, lakini akamwambia hapana, ile agizo ni la kwangu mwenyewe. And imagine wewe mtu unataka kutoka, lakini baba yako anasema nitatoka na wewe. Maanake miungu ya kwenu haipo tayari kukuachia kirahisi, itatamani iende na wewe mahali popote unapokwenda. La Tera tafsiri yake ni nini? Ambaye ni baba yake Ibrahimu. Tera tafsiri yake ni kizuizi, ni kizuizi. Kwa hivyo japokuwa unatoka, lakini kizuizi kinabaki pale pale. Lakini Jumapili hii Mungu ametukusanya mahali hapa, na mimi nimekuja kuwatamkia ya kwamba kila aina ya kizuizi kwenye maisha yako Jumapili hii Mungu atakiondoa katika jina la Yesu. Habari yake nibariki Jumapili ya leo. Nasema kila aina ya kizuizi kwenye maisha yako Mungu atakiondoa katika jina lake. Kizuizi chako kitaondoka katika jina la Yesu. Kizuizi chako kitaondoka katika jina la Yesu. Sema amen kubwa. Sema amen kubwa. Sema tena amen kubwa. Wangapi wamekuja kumwabudu Bwana kanisani Jumapili hii? Lepo sata ya da taragade. Bible yangu inasema ya kwamba Ibrahimu alimzaa Abrahamu, alimzaa.
Ishmaeli kwa Hajiri. Hajiri alikuwa ni mtumwa wake, binti wa kazi. Kwa hiyo Ibrahimu alizaa naye, lakini maandiko yanasema kwamba baadaye alikuja akampata Isaka ambaye alimpata kwa Sara. Lakini Mungu alipokuwa anampa instruction, anampa maagizo, alimwambia hivi: mchukue mwanao wa pekee, mchukue mwanao wa pekee. Unaanza kujiuliza, anamwambiaje achukue mwanao wa pekee ili hali ana Ishmaeli pamoja na Isaka? Baba yake Ishmaeli sio Ibrahimu. Baba yake Ishmaeli ni Abrahamu. Maana Mungu alimbadilisha Abrahamu akawa Ibrahimu. Kwa hivyo Abrahamu ni baba yake Ishmaeli, lakini Ibrahimu ni baba yake Isaka. Na ndio maana anamwambia mchukue mwanao wa pekee. Mungu, ya nyuma ni historia, yaliyoko mbele yako ndiyo hatima yako. Hujanielewa? Ya nyuma yanabaki kama historia, ya mbele ndiyo hatima yako. Lumata mahali ulipokosea, hayo ni ya historia. Lumata ulipoa mimba, hiyo ni historia. Lumata kuna mahali ulichemka, hayo ni historia. Mungu anaangalia ya kesho. Kesho yako itakuwa ni nzuri, mtoto wa Mungu ni hai. Kesho yako itapendeza, kesho yako itakuwa nzuri, kesho yako ni dhahabu, kesho yako ni nzuri. Ya nyuma yote yamepita, ya kale yatupe mbali, haya yatakuchelewesha. Ya nyuma mwanangu ni ya zamani, ya kale, ya kale, ya kale, lakini yajayo ni mazuri na yanapendeza. Bwana apewe sifa. Pigeni Bwana Yesu makofi mazuri, piga Bwana Yesu makofi mazuri. Ibrahimu anamzaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo na Esau. Isaka akazeeka, akamwambia, mwanangu, mimi nimezeeka, nataka niachilie baraka juu yako. Lile nitafutie kitoweo, niletee nipate kukubariki, lishibe ili nikubariki. Haleluya! Kwa njaa huwezi kutoa baraka yote. Ukishiba baraka zinateremka zenyewe. Haleluya! Ukikaribisha hata watu nyumbani kwako, ukishawalisha vizuri, unasikia ubarikiwe, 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 maana tumbo limeshiba. Ukishiba mwanangu, baraka zinatiririka zenyewe. Akamwambia, nenda kaniletea kitoweo nikubariki. Esau akaondoka. Alipoondoka mama yake akawa amesikia zile habari, akaenda akamponya mtoto wake mdogo Yakobo, akaenda akaiba ule mbaraka wa Esau. Huyu ni mama aliyemzaa Esau, kijana wa kwanza, lakini yuko kinyume na damu yake mwenyewe. Yakobo akaiba ule baraka. Alipoiba ule baraka, Esau anatoka mawindoni, anakuja kufika kwa baba yake, anakuta kila kitu kimekombwa, baraka zote zimeondoka. Maandiko anasema katika mstari tuliosoma ya kwamba Esau akalia, akamlilia baba yake, maana baba yake alimwambia baraka zote mdogo wako amechukua, lakini amechukua kwa hila. Lakini Esau akasema, baba, libariki baraka moja tu, maana najua ukinibariki baraka moja ni zaidi ya baraka zote za Yakobo. One blessing, baraka moja, mlango mkubwa baraka, unaweza ukafuta madeni yako yote, ukamaliza nyumba yako yote, ukamaliza kila kitu chako chote, takataka zako zote zikaisha. Ndio maana nakuja kukuombea Jumapili hii, Mungu akupe baraka mkubwa utakaofunga vinywa vya watesi wako. Mungu akupe baraka mmoja utakaoacha ndugu zako kinywa wazi. Nimekuja Jumapili leo, Mungu akubariki ulisimama. Biblia inasema Esau akalia kwamba baba, nipe baraka moja. Na kitu ambacho Esau alichotamka, sema mwanangu, japo umekuibia baraka zote, lakini wewe utamiliki juu ya uso wa nchi. Alipata baraka moja tu ya kumiliki juu ya uso wa nchi. Ai! Yakobo aliondoka akaenda kwa mzee Labani, akaenda akatumika pale kwa zaidi ya miaka 14. Alipokuwa anakuja, maana alimkimbia kaka yake. Alipokuwa anarudi, akaja na kondoo, akaja na mbuzi, akaja na ngamia, ili aje akamwombe msamaha. Akatanguliza sadaka za wanyama ili kaka yake ingalau amhurumie, amsamehe na kumpokea. Lakini ashukuriwe Mungu Esau, maana Esau alimwambia kaka, mdogo wangu, ondoa wasiwasi, mimi ninavyo vya kutosha. Maana wewe ulidhani sitakuwa na chochote, lakini kwa ule baraka mmoja ninavyo vya kutosha. Kama ni mifugo ninayo, kama ni ng'ombe ninazo, kama ni kondoo ninazo, kama ni ngamia ninazo. Ule baraka mmoja umezaa mara elfu. Lango moja mpendwa, laweza kufuta aibu yako. Baraka moja peke yake yaweza kufuta kila kitu. Yule aliyechekwa, yule aliyeibiwa, mama yake alimwibia, lakini mahali hapa anavyo vya kutosha. Mama yake alimkebehi, mama yake alimchukia, aliungana na mtoto mdogo ili uweze kumwibia, lakini hapa anasema linavyo vya kutosha. Ole wake na aibu yake yeye aliyekucheka katika hali ya utuni wako, ninakuja kukwambia vinakuja juu yako, baraka zinakuja. Yule aliyekata simu akapoteza namba zako kwa hali uliyokuwa nayo, akakudharau, akakucheka kwa hali uliyokuwa nayo, kwamba wewe unapanga hauwezi kuongea chochote. Bwana amenituma nije nikwambie, ipo baraka moja inakuja juu yako. Baraka inakuja, hiyo baraka inafungua milango yako. Natamka kutoka kinywani mwangu hadi kwenye masikio ya Bwana, mbingu zikiwa zinasikia, ongera wa mwanangu, pokea baraka za Bwana, pokea katika jina la Yesu, pokea baraka za Bwana. Baraka iwe juu yako, baraka iwe juu yako, baraka iwe juu yako. Wewe unanisikia, pokea Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Lipopokotakapara resakayanana mrande lipo sakata rate parata kaisotalapaya ratakapasata laketi parata radasarata riporita rateketia ritapasoto. Nibariki baraka moja tu, nibariki baraka moja tu, Bwana nibariki baraka moja tu, baraka moja tu, baraka moja tu, baraka moja tu, baraka moja tu. In Jesus' name. Piga Bwana Yesu makofi unapokaa. Wapendwa, Jumapili hii maombi yangu makuu ninakuombea Mungu akupe baraka moja. Baraka moja itakayofuta aibu. Haleluya. Itakayofuta aibu. Amen. Ambaye adui akikuona anafunga kinywa.
Nasikia neno Bwana iko mahali hapa. Mungu tunamtumikia mahali hapa, akushangaze katika jina la Yesu, akushangaze katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Rito pakayadisota in Jesus name. Hivi mwanangu, unajua hivi unajua mtoto wako kurudisha nyumbani kwa sababu ya ada ni aibu? Hivi unajua mtoto wako kusoma katikati ya wanafunzi 40 darasani ya kwamba baba yako ameshindwa kulipa ada ni aibu? Unajua mwanangu, utoke hapo kanisani uende kwenye kibanda chako mahali ulipopangisha, ukutane na makufuli mawili. Uliacha kufuli moja, mwenye nyumba ameona nyumba yako ni kama haiko salama, amekuja amekuongezea kufuli la pili. Unajua ni aibu. Asubuhi na mapema unasikia kong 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 kong. Nani? Mama mwenye nyumba kaja. Na mama mwenye nyumba ana kiherehere. Utafikiri wao ndio waliojenga hizo nyumba, kumbe sio ume zao. Unadaiwa kodi. Ni aibu. Aibu. Na mtoto mmoja ambaye mama mmoja, mtoto mmoja, baba mmoja. Siku moja mzee ameshinda kulipa kodi, mtoto akaanza, baba akaanza kutukanwa mwenye nyumba, wewe unafuga tu ndevu, umeshindwa kujenga, ulifikiri nilikujengea wewe, kajenge ya kwako. Ndo kauli zao za wenye nyumba, unafikiri nimekujengea, kajenge ya kwako, nachotaka ni hela yangu tu. Katoto kanasikiliza. Baada ya kutukana, baba ametukana, akakuuliza, hivi dadi, kumbe nyumba sio ya kwetu? Dadi, kumbe nyumba sio ya kwetu. Yule baba kikamuuma, maana mtoto alijua nyumba ni ya kwao, kumbe baba mwenyewe mpangaji amepangisha, lakini katukana kwamba anafuga ndevu badala ya kwenda kujenga. Kuanzia pale yule baba siri ilimpata, alitafuta hela akaenda akajenga, kaweka kibanda, akahamisha watoto wake, akaenda akamwambia mwanaye sasa, amenunua eneo, kaweka kibanda, kapiga mabati chini mpaka juu, suti kama ya kwangu, chini mpaka juu, suti. Kafika pale na mtoto wake akamwambia, sasa mwanangu, hapa ndio kwenu hapa. Ukipenda kupupu mpaka mlangoni pupu, lakini hapa ni kwenu hapa mwanangu. Haleluya. Kwako ni kwako. Hujanielewa? Kwako ni kwako. Bwana apewe sifa. Yaani kwako unafungulia redio mpaka sauti ya mwisho. Kwa wapangaji nenda kafungulie uone. Unasikia asubuhi, wewe mpangaji ni msumbufu, unatakiwa kuhama. Urenew mkataba. Kwako unafungulia, kwako ni kwako. Na mimi mlioko hapa, Mungu atawapa nyumba za kuishi. Mungu atawapa mahali pa kukaa. Aibu yako Bwana kaifute kama kitu kidogo. Bwana kafuta aibu yako. Bwana kafuta aibu yako. Bwana kafuta aibu yako. Pokea baraka katika jina la Yesu. Ukawa na mlango mmoja utakakupa pesa za kununua kiwanja na kujenga. Mungu akupe pesa za kununua gari, uache kutembea chini. Pokea katika jina la Yesu. Nachukua leo hii madhabahu kutoka mahali hapa na kurushia. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu.
Baba, ukishindwa kuhudumia familia yako ni aibu. Watoto wako siku ya Christmas wanatoka wanaenda kudoea katika nyumba za watu, ni aibu, ni aibu. Na kila siku wanatembea na Biblia kubwa iliyozidi hata ya kwangu. Unasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakataa, mimi nakataa. Unasema Bwana Yesu asifiwe nyingi, lakini mkono umepinda hapa, headache hapa. Yesu anataka kukaa hapa. Yesu kamanda kae hapa hapa, ankara mama, pesa ikae kwenye pochi. Bwana po sifa, Bwana po sifa. Martin, huna hela, utaenda kuomba kibarua kwa sasa. Ni aibu. Kaka mkubwa kwenda kufanya shamba boy kwa mdogo wake ni aibu. Ndio maana Esau kilimuuma. Maana Biblia inasema kwamba maandiko, nabii ulitoka nyuma ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Akakumbuka, hapa nisipokaa vizuri naenda kuwa shamba boy wa Yakobo. Nasema hapana bwana, mimi nahitaji mbaraka mmoja. Jua liwake, mvua inyeshe, mimi ni mbaraka mmoja. Najua baraka moja itafuta zote. Kumbuka wakati Yakobo anakuja nyumbani, nani aliyeinama? Yakobo ndiye aliyeinama, akapiga magoti mbele ya kaka yake, sema kaka nisamehe. Unabii umependuliwa. Baraka moja mwanangu inafuta zote. Bwana akupe baraka moja. Haleluya! Bwana po sifa, Bwana po sifa. Maana kodi unahitaji 100,000, yaani mahitaji yako unayo hayazidi hata sijui 200,000 3. Lakini mwanangu, Mungu anaweza akakufungulia mlango mmoja tu, mlango mmoja tu likafuta pi zote zikafutika. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Samueli wa pili 5 mstari wa 20 ya kwamba maandiko yanasema kwamba Daudi akafika mahali panapoitwa Baal Perasim. Baal Perasim maana ni eneo lenye upenyo, eneo lenye upenyo lilompa ushindi. Ukiwa ndani ya hema la kukutania, hapa ni Baal Perasim, eneo lenye upenyo. Kila mlango uliofungwa utafunguka. Hata kama umeweka makomeo ya kichawi, babu yako ameweka komeo, bibi yako ameweka komeo, shangazi yako aliweka komeo, mganga wako aliweka komeo, topako hii madhabahu, kila komeo linapasuka katika jina la Yesu Kristo. Kila mlango unafunguka, sema funguka, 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 sema funguka. Kila mlango wa baraka uliofungwa, kila komeo la kichawi, kila komeo la kiganga, funguka, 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 funguka. Nisikie sauti tena, funguka, lango funguka, kila mlango funguka, kila makomeo pasuka, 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 komeo la kichawi pasuka, komeo la kiganga pasuka, komeo la ukoo pasuka, kila komeo pasuka, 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 kila mlango uliofunga mbele yako, lango la kazi pasuka, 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 lango la ndoa pasuka, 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 kila lango pasuka, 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 ile kilichofungwa mbele yako, lango la uchumi pasuka, kila komeo, kila uchawi pasuka, Ya kwanza, hakikisha unalinda uzalio wako wa kwanza. Kila aliyokoka ni mzaliwa wa kwanza, kwa sababu hata kama mko saba katika familia, Mungu hawezi kuongea na kaka yako kwa sababu ni kaka. Ataanza kuongea na wewe. Hata kama wewe ni mzaliwa wa tatu wa nne, Mungu ataongea na wewe. Maana wewe katika ile familia, wewe ndiye mzaliwa kwanza katika ile familia. Lakini namba 2, kwa haraka haraka, hakikisha unapambana na adui wa ndani. Hakikisha unapambana bila kuchoka na adui wa ndani. Watu walioshiriki kumibia Esau baraka ni watu wa nyumbani kwake, watu wake wa karibu, watu wa damu moja, ndio walioshirikiana kwa ajili ya kuharibu future yake. Lakini nashukuru Mungu ambaye ni Mungu wa rehema. Hata kama atakufanyia mizengwe, lakini Mungu hawezi kukufanyia mizengwe. Wewe anakupenda na wewe ni mtoto wake, na jina lako limechorwa katika kitanga cha mikono yake. Wewe ni mali ya Bwana. Watakuzunguka, lakini Bwana jicho lake linawatazama. Hakuna chochote kitakachofanikiwa. Watapanga hila, lakini hawatafanikiwa. Watapanga ufilisike, lakini hawatafanikiwa. Vita vyako ni vita vya Bwana. Bwana apigane vita vyako. Chochote unachopigana, Bwana apigane vita vyako. Popote pale kazini kwako, Bwana apigane vita vyako. Mungu asimame pamoja na wewe katika baraza la watesi wako. Bwana apigane vita vyako. Katika aina vita vilivyokuzunguka, aina ni vita vya ndani vya upande wa baba yako, upande wa mama yako, kazini kwako, mtaani kwako, mahali popote. Unasema chief, linavyo vita nimekuja kukwambia ndani ya siku 7 hivyo vita hautaviona kabisa, hautaviona, hautaviona, hautaviona. Nimesikia sauti ya Bwana ikiwa inaniambia yeyote uliko mahali hapa, vita vya aina yoyote, aidha nyumbani kwako, upande wa baba, upande wa mama, au kazini kwako, au mtaani kwako, ndani ya siku 7 vita vyako vimeisha, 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 vimeisha. Bye bye. Vimeisha, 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 vimeisha. Naweka signature, naweka signature. Vimeisha, vimeisha, vimeisha. Ulichopigana nacho kwa muda mrefu, hii ni sauti ya Bwana. Hicho kitu, it is over, it is over, it is over, it is over. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sipoporate. Kila mmoja unaosimama hapo ulipokaa, kwa dakika moja naomba usimame katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu na moto wa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu, sema kwa sauti katika jina la Yesu. Bado sauti yako ni ndogo, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. E Bwana, unayo ruhusa yangu. Sema e Bwana, unayo ruhusa yangu, unayo ruhusa yangu. Ingia upande wa baba yangu na mama yangu. Sema Bwana Yesu, unayo ruhusa yangu, ingia upande wa baba na upande wa mama. Kitu chochote Rudisha, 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 rudisha. Omba. Sakarakata, lesatabaraba, reketekepa, leseteteko, ratakaparakate, lekaratakaparata, resakapayakatakapa, leketekeperata, rakasata, rakatakaparata, leketekeperata, ratakaparate, leseketekepa, sata, ratakafa, kayasaka, tasata, lekete, ratakapa. Lini kilichoibiwa? Lini kilichoibiwa? Lini kilichoibiwa? Rudisha, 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 rudisha. Fire, fire, prayer. Kila wote tembea. Fire, tembea. Ingia kila mahali. Tembea. Rudisha, rudisha. Haki yangu ya mzaliwa wa kwanza. Rejesha, rudisha. Kila falme, kila mamlaka, kila uchawi, kila uganga, achia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Sakata, kasata, ratakapa, lasata, ratata, sata, ratakapa, rotafaraya, ratata, fire, fire, sata, rasaka, ratatakapa. Rudisha utajiri wake, rudisha mafanikio yake, chochote kilichobebwa, roho yote ilikuja iliyotumwa iko na kibali, iko na nyota, leta nyota hapa, leta nyota, leta utajiri hapa, leta sata, karata, ulichukua jina lake, kapeleka kwenye madhabahu zenu, power, fire, piga madhabahu za kwenu, piga madhabahu, piga, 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 pasuka, pasuka, kaka, kaka, fire, fire, peleka moto, peleka, peleka, fire, kila madhabahu, fire, fire, leta hapa, leta kibali, leta nyota, leta uzao, leta ndoa, leta utajiri. Wewe ni nani wewe? Kila roho za chuma ulete, piga, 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 pasua, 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 shaka, shaka. Peleka moto, ya shaka, raka, sataya, raka kafa, Yesu, moto Yesu Kristo, kila roho, kila uchawi, kila uganga, piga toka, kila roho ni moto, moto Yesu, moto Yesu, kaka, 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 moto Yesu Kristo, pasuka kila jini hilo, hilo jini hilo, hilo roho ya, piga, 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 kaka, kaka, yes, kaka, moto Yesu Kristo, kaka, moto Yesu Kristo, kaka, yes, piga, piga, pray, omba, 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 acha kuchoka, lipua, lipua, rudisha, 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 chukua, leta hapa, leta, leta, fukua walikoficha, wameficha, wamefukua, wakaficha pesa zako kwa kichawi, kwa njia ya kichawi, wakaweka chini ya ardhi, lenda mpaka baharini, lenda mpaka juu ya bahari, piga, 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 Ndio. Toboka, toboka, toboka. Fire. Acha kuchoka. Peleka moto. Peleka, peleka. Ah! Moto! Moto! Pokea moto! Toboka! Toboka, yeyuka! Toka! Toka! Yes, Lord. Yes, Lord. Damu Yesu. Moto Yesu. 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 In Jesus' name. Inua mikono yako juu. Hakuna kitu ambacho asubuhi ya leo kimeniumiza sana. Ilikuwa inashuhudiwa labda kwamba katika familia moja, ndugu wa kwanza kansa imemuua na ndugu wa pili kansa iko juu yake kwa sasa. Hii ni roho inayopenya katika ukoo huu. Lakini juzi pia nikaambiwa huyo ndugu yuko Tanga, baba yake amekufa na kisukari, na huyu mama amekufa na kisukari na amekatwa mguu. Wametoka kumzika Jumamosi wiki iliyopita. Nikaona kwamba hii ni spirit ya kisukari imetafuna baba, imekuja kutafuna na mama, wale watoto wamebaki hawana mzazi. Nikajaribu kuangalia hii familia ya huyu ndugu, na yuko hapa hapa kanisani, ndugu yake kansa imemtafuna, imemmaliza. Yakuja ndugu huyu wa sasa na mwenyewe kansa inamtafuna. Hii ni roho, hii ni roho. Atakumgeukia mwenzako na atakumshika mikono. Nini kinachopenya katika familia yenu? Nini kinachotafuna ndugu zako? Nini kinachoua ndugu zako? Nini kinachowaua? Nini kinachowaua? Nini kinachowaua? Nini kinachowaua? Nini hicho kinachowaua ndugu zako? Nataka kujiuliza maswali. Nini kinachowaua? Hicho kitu nataka tukisimamishe. Tunasimama kama wazaliwa kwanza katika familia tulizotoka, kusimamisha baadhi ya nguvu ambazo hakuna mtu yeyote anaweza kuzisimamisha. Hakuna daktari anaweza kusimamisha, hakuna mtu yeyote anaweza kusimamisha. Wakati huo watumishi watakuwa wanapita katikati yenu, watakuwa wanaweka mikono juu ya mtu mmoja mmoja, kwa kadiri Roho wa Bwana atakapokuwa anawaongoza, watakuwa wanaweka mikono juu yenu. Lakini nataka uwe na hasira ndani yako, hasira yako iwake. Nataka hasira yako iwake. Nataka hasira yako iwake. Hasira yako nataka iwake ndani yako, iwake ndani yako. Imagine kama huyu dada ambaye tuko naye hapa, ndugu yake mmoja kansa imeua ndugu yake, amekuja pili tena kansa inatafuna tena, na kwamba ndani ya mwaka mmoja kansa ni kama inataka kummaliza. Nani atakayeweza kusimama kama si wewe katika hiyo familia? Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Ninasimama kama kuhani wa Bwana ndani ya hii familia niliyotoka, katika jina la Yesu, nikiwa nimefunga macho, nafuatilia hii roho katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Roho hii inayoua ndugu zangu tangu wa kwanza mpaka ambaye ameweka kwenye darubini za kipepo ili waweze kumwangamiza, nasimama Kama masihi wa Bwana, kama jeshi la Bwana, katika jina la Yesu, kwa imani ya pamoja, kwa imani ya pamoja, latangaza katika jina la Yesu ya kwamba hili jeneza halitaingia katika familia yangu, ya kwamba hili kaburi halitachimbwa katika ardhi ya kwetu, katika jina la Yesu. Limesimama na mamlaka ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Ardhi funga kinywa, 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 ardhi funga kinywa ya kila jeneza, la kila matanga, kila matanga, kila misiba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo jeneza, hiyo jeneza nalipiga, pasuka, nalipiga, pasuka, nalipiga, pasuka, nalipiga, pasuka. Roho ya kansa, roho ya kisukari, roho ya presha, roho ya magonjwa isiyokuwa na tiba juu ya nchi, kwa damu ya Yesu, hiyo roho ife, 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 ife,
Yes! Fire!
Jesus name. Weka mkono juu yake. Ripo patapaya peketisa tayadadosa payede pidodokata ribobo zate kapayana regediso parata. Pastor Daniel, naomba uzunguke, piteni katikati ya watu. Padese tepia riko zoto pali peyeke tekipisa paliti piata ragadoskata. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, naweka mkono wangu juu yako. Wapendwa, wakati tunaomba hapa, kuna maono nimeyaona, kuna maono nimeyaona. Nimeona vitu viwili, nimeona kitu fulani kama fimbo, lakini juu yake ina manyoya, lakini ni nyeusi. Actually, kuna mtu ambaye alikuwa targeted, alikuwa amelengwa katika umauti, lakini baadaye nikaona kitu cheupe kinakuja kinamgusa juu yake, likajua mtu huyu atakuwa mzima, mtu huyu atapona, mtu huyu atakuwa mzima. Kile kilichopangwa kumuua hakitamuua tena. Sema tena katika jina la Yesu, naweka mkono wangu juu yako, naweka mkono wa afya, mkono wa uponyaji, mkono wa baraka, mkono wa baraka, mkono wa baraka, mkono wa baraka, naweka juu yako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea baraka, pokea baraka, pokea baraka. Na kitu chochote, nguvu yoyote iliyokufunga, uchawi wowote uliokufunga, naweka mkono wangu juu yako, nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka, nasema funguka, sema funguka. Pokea moto yetu, sema pokea moto, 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 fire, pokea moto, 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 ita moto. Mara ya kwanza, sema fire. Mara ya kwanza, fire. Mara pili, fire. Mara tatu, fire. Mara ya nne, fire. Mara ya tano, fire. Mara ya tano, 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 mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya saba. Sema fire. Funguka, fire, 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 funguka, fire. Lepa pa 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 pa. Rekete ke paratalapa. Setepepe rekete resotopa. Ratapakate. Zipepepetekepo. Ratakaparate. Zekete parata. Lepopopo zeketekepa.
Rikayerebosa kamanda rabosaka. Shusha moto, shusha moto.